أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجمع بين الصلاتين في الحضر. Katika kikao chetu cha pili katika mlolongo wa vikao tulivyoviita IJUE FIQHII YA WAISLAAMU au yajue masala ya kidini ya Waislamu. Katika kikao kile tulinakili maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu alipotoa amri ya kusimamisha swala, kusimamishwa swala, yani amri ya kuswaliwa. Alafu akaeleza wazi wazi ya kwamba swala ni ibada iliyowekewa muda maalum. Wa aqimi salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hivyo swala imewekewa muda maalum, na tukaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam muda wa swala naye vile vile aliueleza muda wenyewe ambao ni baada ya kupinduka jua, au kwa mazoea ya huku kwetu bara saa 7 ndiyo muda wa swala ya adhuhuri na alasiri, isipokuwa unaanza kwanza kuswali adhuhuri alafu unaswali alasiri. Jua likashazama, au tuseme saa 12:30 au saa 1, tayari umeingia wakati wa magharibi na swala ya isha. Isipokuwa kwanza unaswali magharibi alafu unaswali swala ya isha na wakati wa alfajiri. Swali au nukta ya pili muhimu tuliyoizungumza, je, unapoiswali swala ya alasiri saa 10, afwan, unapoiswali swala ya alasiri baada tu ya swala ya dhuhuri saa 7, je, umeiswali swala ya alasiri ndani ya wakati wake? Jawabu ndiyo. Sio lazima ifike saa 10 ndiyo uo umeingia wakati wa alasiri. Na hivyo hivyo kitendo cha kuswali swala ya magharibi baada ya kuzama jua, tayari umeshaingia wakati wa isha, unaweza kuswali swala ya isha na wala hakuna sababu ya kusubiria mpaka saa 2. Hii nukta ya pili muhimu. Lakini nukta ya tatu muhimu ya kuitambua, je, ninapotaka kuswali swala ya alasiri saa 10 na swala ya isha saa 2, Sunna ya Mtume ilikuwa ipi? Sunna ya Mtume ilikuwa hivi: alikuwa anapotaka kuiswali swala ya alasiri saa 10, alikuwa hatoki msikitini, alikuwa akishughulika ima na kusoma Qur'ani au na kusoma dua au dhikri au kusomesha. Ikifika saa 10 inaadhiniwa alasiri, anaswali. Lakini kama alikuwa hataki kusoma dua, hataki kusomesha, hataki kusoma Qur'ani, alikuwa akiswali swala ya adhuhuri, akimaliza anaswali alasiri yake, alafu anaondoka. Na hivyo hivyo swala ya magharibi, alikuwa kama hataki kusoma Qur'an, hataki kusoma dua, hataki kusoma dhikri, hataki kusomesha, kutoa darsa, kuwapa maswahaba wake, alikuwa akiswali swala ya adhuhuri, swala ya magharibi, akimaliza anaswali naisha pale pale, anaondoka anakwenda zake. Akitaka kusoma Qur'ani, dhikri na kusomesha, anaswali magharibi, anabakia na dhikri na Qur'ani na dua mpaka saa 2, anaswali swala ya isha. Hii ndiyo system ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masala ya kujumuisha swala na kutofautisha swala. Hadithi zinazofahamisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekusanya swala mbili, ameswali adhuhuri na alasiri pamoja na magharibi na isha pamoja. Hadithi hizo tumezinakili kwa wingi. Tumenakili hadithi ya Sa'id bin Jubair, hadithi ya Jabir bin Zaid, hadithi ya Abdullah bin Shaqiq, hadithi ya Abi Sha'tha, hadithi ya Abu Tufail, hadithi ya Ibn Umar, hadithi ya Ibn Mas'ud, hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari. Hadithi hizi tulizozinakili upande wa vitabu vya Mashia zimejaa, ni nyingi, za kujumuisha swala au za kuswali adhuhuri pamoja na alasiri saa 7 na kuswali magharibi na isha saa 12:30 au baada ya kuzama jua tu. Na kwa bahati nzuri hadithi hizi ambazo tumezisoma kwenye darasa zilizopita zote zinakubaliana, zinataja waziwazi kwamba Mtume alifanya kitendo hicho pasi na hofu yoyote, pasi na kuwa katika safari. Yani alilifanya hilo pasi na aina yoyote ya kitu kinachoitwa udhuru. Na Al-Imam Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihu Muslim, ambayo inahesabiwa ni moja kati ya vitabu sahihi na vinavyotegemewa na ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa, ameweka mlango maalum akauita babul jam'i baina salataini fil hadar, mlango wa kukusanya swala mbili ukiwa mjini kwako, huna udhuru wowote, huna mushkeli wowote, huna hofu ya aina yoyote. Akaweka mlango maalum ha? Na mkisoma kitabu cha Fiqhu Sunna ya Saidi Sabiq, naye vile vile ameweka mlango huo huo, babul jam'i baina salataini fil hadar, mlango wa kukusanya swala mbili ukiwa uko mjini kwako, kijijini kwako, mtaani kwako, msikitini kwako, pasi na aina yoyote ya udhuru. Na Vitabu vingine Sihahu sita zote zimetaja, lakini hilo jambo jingine. Lakini jambo jingine zuri vile vile, waliopokea hadithi za kujumuisha swala ni watu wanaokubalika kwa Imam Bukhari. Yani al-Imam al-Bukhari alijiwekea sharti zake na taratibu zake katika kupokea hadithi. Sasa hadithi za kujumuisha swala zote zinakidhi vigezo vya al-Imam al-Bukhari. Lakini katika jambo la kushangaza na kustaajabisha, al-Imam al-Bukhari hakuzitaja hadithi hizi zote kwenye kitabu chake. Ndiyo, wote waliopokea zile hadithi ni watu yeye anawakubali, hana shaka nao. Lakini la kusikitisha, sijui ni kitu gani kilichomzuia al-Imamu al-Bukhari kuto kuzipokea hadithi zote za kujumuisha swala kwenye kitabu chake cha Sahihu al-Bukhari. Hili ni swali la kujiuliza. Lakini si hivyo tu, katika jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha, ukiifungua Sahihu al-Bukhari ni hadithi chache alizozipokea za kujumuisha swala. Hili ni jambo la pili la kusikitisha katika kitabu chake maarufu hicho na kikubwa. Hadithi ambazo zimethibiti, hazina shaka, sharti zake zote ni sharti za Bukhari, lakini yeye akapokea vijihadithi vichache tu ndani ya kitabu chake. Swali jingine la kujiuliza, mwenzake al-Imamu Muslim kwenye kitabu chake Sahihu Muslim, yeye ameweka mlango mzima akauita mlango wa kukusanya swala ukiwa uko mjini kwako, huna udhuru yoyote, huna udhuru wote. Babu ljam'i baina salataini fil hadar. Al-Imam Muslim akaweka mlango mzima. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini al-Imam al-Bukhari yeye ni lipi lililomshinda asiweke mlango mzima unaozungumza kwamba inaruhusiwa kuiswali swala ya adhuhuri saa 7 na baada ya kumaliza adhuhuri saa 7 hapo hapo ukaiswali alasiri. Inaruhusiwa kuiswali swala ya magharibi baada ya kuzama jua au saa 1, na baada ya hapo ukasimama ukaiswali swala ya isha. Lipi lilimfanya Bukhari katika sahihi yake asiweke hadithi kama hiyo, asiweke mlango mzima kama uliowekwa na al-Imamu Muslim, pamoja na vigezo vyote kukamilika, pamoja na maimamu wengine na wasomi wengine wamelizungumza jambo la kujumuisha swala hata kama ni kwa ujumla. Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kijitabu chake kidogo alichokiita Masailu Fiqhiyya, anajiuliza haya maswali, lakini anajiuliza swali nyingine kubwa zaidi. Anasema al-Imamu al-Bukhari hadithi alizozichagua za kukusanya swala, amechagua zile hadithi ambazo yani haziko wazi mno, zile hadithi hazijanyooka kisawasawa. Tabani zinafahamisha kwamba inaruhusiwa kujumuisha swala, lakini haziko open mno, haziko wazi Kidogo zimefungwa fungwa, zimefungwa fungwa kidogo, unasumbuka sumbuka. Lakini si hivyo tu. Said Abdul Hussein Sharafuddin anasema na virozo vingine alivyofanya, amezichukua hadithi za kujumuisha swala akaziweka kwenye mlango au kwenye milango ambayo haifahamishi kujumuisha swala. Amezichukua hadithi za kujumuisha swala za kwamba unaruhusiwa kuiswali adhuhuri na alasiri saa 7 au baada ya kupinduka jua, unaruhusiwa kuiswali magharibi na isha baada ya kupinduka jua au saa 1 tu. Akaziweka kwenye milango ambayo mlango wenyewe ukiusoma haufahamishi habari ya kukusanya swala. Al-Imamu Said Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasemaje? Anasema fa inni arba'u bil Bukhari wa ahashi an yakuna kalladhina yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi au kalladhina yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Anasema mimi sina shaka wala sina wasiwasi kwamba Bukhari kitendo hichi alichokifanya yeye na watu wake, malengo yake ni kutaka kuzibadilisha hizi hadithi, ni kutaka kulibadilisha neno. Hadithi ziko waziwazi kwamba unaruhusiwa kujumuisha swala, kwamba unaruhusiwa kuiswali adhuhuri na alasiri baada ya jua tu kupinduka saa 7. Unaweza ukaiswali magharibi na isha baada ya jua tu kuzama saa 1, pasi na kusubiri saa 2, pasi na kusubiri saa 10. Anasema Said Abdul Hussein Sharafuddin, huyu hawa malengo yao ni kutaka kulibadilisha neno, limethibiti, halina shaka, wao hawalitaki. Au la kalladhina au la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, ni watu walioamua kuificha haki na wao wanajua hadithi za kujumuisha swala huwezi ukaziawil, huwezi ukazitafsiri tafsiri. Kwa hiyo haya malengo ya kuficha haki. Kwa mfano, ngoja nikupe mifano hii uione malengo ya watu hawa, Bukhari pamoja na wafuasi wake, kwa maneno ya Said Abdul Hussein Sharafuddin. Angalia, Al-Imamu al-Bukhari ametaja hadithi za kujumuisha swala moja kwenye mlango huu. Angalia huu mlango jina lake, naomba nisome kwa lugha ya Kiarabu. Babu taakhiri dhuhuri ila al-asri min kitabi mawaqiti salati. Babu taakhiri dhuhuri ila al-asri. Naomba tuweke mabano hapo. Babu taakhiri dhuhuri ila al-asri, mlango wa kuichelewesha adhuhuri mpaka alasiri. Mlango wa kuichelewesha adhuhuri mpaka alasiri, yani mlango saa 7 imeingia, huiswali ya dhuhuri, unaiacha saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 unaiswali adhuhuri, alafu unaiswali alasiri. Umeona huo mlango? Sasa huu mlango unakufahamisha kwamba Bukhari yeye anasema unaweza ukajumuisha swala, lakini sio kujumuisha, ni kujumuisha kwa sura tu. Yaani ukitaka uiswali adhuhuri na alasiri pamoja, mwadhini akiadhini saa 7, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe usiende msikitini, subiri mpaka ikifika saa 10, nenda saa 10 sasa kaiswali adhuhuri saa 10, alafu uiswali alasiri saa 10. Kujumuisha huku kunaitwa aljamu suwari, yani kujumuisha kwa sura tu.
Alafu akanakili hadithi. Sasa angalia hadithi anayenakili kutoka kwa Jabir, kutoka kwa Ibn Abbas, anasemaje? Salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama bil Madina sab'an, rakaa saba, wa thamaniyan, na rakaa nane, adhuhur wal asr, adhuhuri na alasiri, wal maghribi wal isha, na magharibi na isha. Naomba muwe makini kidogo. Kwanza naomba mrudi kwenye mlango wa al-Imamu al-Bukhari. Mlango unasemaje? Mlango wa kuichelewesha adhuhuri mpaka wakati wa alasiri, yani saa 10. Kwa hiyo ina maana Bukhari anasema hakuna kuiswali adhuhuri, kuiswali alasiri saa 7 baada ya kuswali nini? Baada ya kuswali adhuhuri. Ukitaka uziswali pamoja swala hizo, wewe subiri mpaka ifike saa 10 ndiyo swali alasiri, swali ya dhuhuri, alafu swali alasiri. Ukitaka kuswali magharibi na isha pamoja, ikifika magharibi mwadhini akiadhini, wewe usiswali adhuhuri. Wewe subiria mpaka saa 2. Ikifika saa 2 uswali magharibi, alafu uswali na isha. Alafu angalia sasa, hilo la kwanza. La pili, angalia hadithi aliyoinakili sasa. Hadithi aliyoinakili, ananakili hii hadithi kwamba Mtume ameswali akiwa yuko Madina rakaa 7, alafu akaswali rakaa 8, yani adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Alafu anasema faqala Abu Ayyub, akasema Abu Ayyub. Angalia hadithi, kazi ya Bukhari hiyo. An Jabir, ngoja naomba nianze mwanzo wa hadithi. Hadathana Abu Nu'man qala hadathana Hammad bin Zaid ana Amr bin Dinar an Jabir bin Zaid an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama salla bil madinati sab'a, aliswali Madina rakaa 7 wa thamania na rakaa 8, adh-dhuhr wal asr wal maghrib wal isha. Hadithi imekwisha. Angalia ndani ya hadithi anavyosema Bukhari, faqala Ayyub, ndani ya hadithi hiyo akasema Ayyub, la'allahu fi lailatin matira, huenda ilikuwa ni usiku wa giza, ni usiku wa mvua. Sasa huyu Abu Ayyub, hii si hadithi, haya maneno ya mtu aliyoyatia al-Imamu al-Bukhari ndani ya hadithi. Na ndiyo maana Said Abdul Hussein Sharafuddin akamlaumu Bukhari kwamba Bukhari amechagua zile hadithi ambazo ukizisoma zina utata. Lakini si hivyo tu, bali huko mbele atamlaumu kwamba Bukhari ana tabia ya tadlis, yani ananakili hadithi alafu anatia na maneno ya watu kando ili hadithi isieleweke, athibitishe yale anayoyataka yeye. Sasa hadithi imefika katikati, yeye ameingiza maneno mengine. Akasema Abu Ayyub, huenda ilikuwa ni usiku wa giza. Haya sio maneno ya Mtume wala sio kitendo cha Mtume. Qal, anaendelea, asa qal asa, akasema huenda ni hivyo labda kwa sababu ya mvua. Said Abdul Hussein Sharafuddin rahmatullahi ta'ala alayhi anasemaje? Anasema in yattabi'una illa dhann, watu hawa wanachofuata ni dhana. In yattabi'una illa dhann, hakuna wanachokifuata isipokuwa ni dhana. Na mimi nasema Ukiangalia uhalisia wa mambo, kwa nini al-Imamu al-Bukhari amepata tabu hivi? Kwa nini amejitahidi al-Imamu al-Bukhari afanyeje? Ajaribu kuzificha ficha hizi hadithi na kuzinakili kwenye milango yenye kutatiza. Kwa nini? Kwa sababu al-Imamu al-Bukhari watu wanaowaamini kwamba ni watu safi na salama na ni watu wa kuigwa na kuchukuliwa dini kwao, wao hadithi hizi hawakuzifanyia kazi, waliziacha. Hili limemfanya al-Imamu al-Bukhari hadithi hizi azifiche fiche, aziingize kwenye milango haiko wazi, aziawili, azitafsiri tafsiri ambayo haiko wazi, tafsiri ambayo haiko wazi. Lakini alhamdulillah, siku zote waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Siku zote haki inapokuja batili lazima iondoke. Waliokuja wakaisherehesha Sahihu al-Bukhari akiwemo Sheikhul Islam Sheikhul Ansari, alipofikia kwenye mlango huu, Sheikh al-Ansari ameisherehesha Bukhari kwenye kitabu chake kinachoitwa Tuhfatul Bari, akasema hivi: lililokuwa sawa sawa huu mlango uitwe babu salatu dhuhuri ma'al asri wal maghrib ma'al isha, salatu dhuhuri ma'al asri wal maghrib ma'al isha, kwa sababu ibara aliyoizungumza al-Imamu al-Bukhari ni ibara ina mapungufu, haiko salama. Na maelezo ya al-Imamu al-Bukhari kwamba wakati wa kuiswali swala ya dhuhuri saa 10, mlango wa kuichelewesha adhuhuri kuiswali saa 10 na alasiri, kuiswali magharibi na isha saa 2 ni kinyume na dhahiri ya hizi hadithi. Hadithi ukizisoma hazisemi hivyo. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Sheikhul Ansari aliyesherehesha Sahihul Bukhari Tuhfatul Bari. Alipofikia mlango huu alimueleza hivyo al-Imamu al-Bukhari kwamba ulikuwa sawasawa useme mlango wa kuswali swala ya adhuhuri pamoja na alasiri saa 7 au baada ya kupinduka jua, mlango wa kuswali swala ya magharibi na isha baada ya kupinduka jua au saa 1, sawasawa ilikuwa ni hivyo. Ash-Sheikh al-Ansari kwenye Tuhfatul Bari anasema taawili yake ni khilafu dhahir, ni kinyume na dhahir ya hadithi na uwazi wa hadithi. Al-Allama Al-Qastallani, maneno niliyoyasema unaweza ukayasoma ya Tuhfatul Bari juzuu ya pili ukurasa wa 292. Al-Allama mwana wa chuoni mkubwa wa Kisuni naye Al-Qastallani ukurasa wa 293 juzuu ya pili ya sherehe yake anayosherehesha Sahihul Bukhari. Sherehe yake yeye inaitwa Irshadu Sari Anasema hivi: wataawuluhu ala aljam'i suwari bi an yakuna akhiru dhuhri ila akhiri waqtiha wa ajjala al-asra fi awwali waqtiha dha'ifun limukhalafati adh-dhahir wa hakadha, naam, limukhalafati adh-dhahir. Al-Qastallani anasemaje kwenye Irshadu Sari? Anasema taawili ya al-Imamu al-Bukhari kwamba makusudiwa ya kukusanya swala ni kuiswali adhuhuri saa 10 pamoja na alasiri, kuiswali magharibi saa 2 pamoja na isha. Aina hii ya kukusanya ni kukusanya kwa sura tu, yani kiini macho, wa ila sio kukusanya. Na hii ni kinyume na dhahiri ya hizi hadithi za Mtume. Hayo sio maneno ya Mashia, ni maneno ya nani? Ya Al-Allama Al-Qastallani aliyesherehesha Sahihu Al-Bukhari Irshadu Sari. Said Abdul Hussein Sharafuddin anasemaje? Anasema wa hakadha qala aktharu ulamaihim wala siyama sharihu sahih al-Bukhari. Anasema na maneno haya aliyoyasema Qastallani, aliyoyasema Sheikh al-Ansari kwenye Tuhfatul Bari, maulama wengi wa Kisuni wamemlaumu al-Imamu al-Bukhari katika ubainifu wake na sherehe yake na ufasiri wake wa namna ya kujumuisha swala kama ilivyopokewa. Haya, huo ni mlango wa kwanza. Mlango wa pili, Al-Imamu al-Bukhari alivyokuwa na tatiza kulingana na maelezo ya Said Abdul Hussein Sharafuddin, anasema vile vile kwenye mlango Al-Imamu al-Bukhari, mlango babu waqti al-maghrib, babu waqti al-maghrib, mlango wa wakati wa magharibi. Umeona huo mlango jina lake eh? Ha? Babu waqti al-magharibi. Ha, naomba tuendelee alafu ndio ni tafsiri vizuri hapo. Ana Adam qal hadathana Shu'ba qal hadathana Amr bin Dinar qal sami'tu Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas qal, nimemsikia Jabir ibn Zaid kutoka Ibn Abbas amesema sallallahu alayhi wa alihi wa salla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi sab'an jami'a, ameswali mtume saba, rakaa saba pamoja, wa thamaniyan jamia. Sasa angalia huu mlango, mlango ameuitaje? Ameuita babu waqti al-maghrib, mlango wa wakati wa nini? Sasa ukisoma huu mlango, mlango wa wakati wa magharibi, lipi litakufanya uiswali swala ya Isha wakati wa magharibi? Umenipata vizuri hapo? Ndio maana nikasema al-Imamu al-Bukhari milango aliyopokea ni ya kuchanganya changanya, ya kutatiza. Hadithi aliyopokea ni hadithi ya kuswali rakaa 7 8, yani rakaa 3 magharibi, rakaa 4 Isha. Lakini yeye amepokea mlango gani? Mlango wa magharibi. Umeona? Ili kutatiza, ili kutatiza. Sab'an jami'an wa thamaniyan jami'a, rakaa 7 kwa pamoja, rakaa 8 kwa pamoja. Haya, mlango mwingine kwenye mlango mwingine akataja babu dhikru al-ishai wal atama, mlango wa swala ya isha na swala ya wakati wa giza. Alafu akanakili hadithi an Ibn Umar wa Abi Ayyub an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salla al-maghrib wal isha, yani jami'ahuma fi waqti ihdayhima duna al-ukhra, yani jamaahuma fi waqti ihdayhima duna al-ukhra. Angalia, alipokuja kwenye habari ya Isha akataja mlango wa kutaja Isha, mlango wa kutaja Isha na swala ya wakati wa giza. Yani ameitoa swala ya magharibi kwamba haihusiki. Alipopokea hadithi akasema Mtume aliswali magharibi na Isha, yani aliziswali pamoja. Yani nini aliswali pamoja? Yani aliswali swala moja kwenye wakati, aliswali swala moja kwenye wakati wa mwenzake. Yani aliiswali swala ya magharibi kwenye wakati wa Isha, aliiswali swala ya dhuhuri kwenye wakati wa alasiri. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo Said Abdul Hussein Sharafuddin rahmatullahi ta'ala alayhi ameweza kulieleza na kuligundua lililoko ndani ya kitabu cha Sahih al-Bukhari. Na taban narudia tena kusema kwamba kilichomfanya al-Imamu al-Bukhari afanye hivyo na atende hivyo ni kwa sababu salafu wake waliomtangulia wao walikuwa hawakusanyi swala, lakini hadithi ziko wazi. Sasa na hawa ni waheshimiwa, ni watu wakubwa, tunafanyaje? Kwa hiyo inabidi kutafuta mbinu za kutengeneza mazingira hadithi za Mtume zisieleweke kama zilivyo dhahir, zieleweke kama anavyotaka yeye. Mpaka hapa tutakuwa tumeelewa nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza ya kwamba masala ya kujumuisha swala, yani ya kuswali swala ya adhuhuri na pamoja na swala ya alasiri saa 7, ni kuiswali swala ya alasiri ndani ya wakati wake, na kuiswali swala ya magharibi na isha saa 1 ni kuiswali swala ya isha ndani ya wakati wake. Pia tumetoka na natija kwamba swala ya alasri sio lazima iswaliwe saa 10, inaweza kuswaliwa saa 7 baada ya dhuhuri, kama ambavyo swala ya al-isha inaweza kuswaliwa baada ya kumaliza magharibi na wala sio saa 2. Na kwamba swala hizo utakapoziswali pamoja, utakaposwali adhuhuri ukamaliza ukaswali alasiri, ukaswali magharibi, ukimaliza ukaswali na isha, umeziswali swala hizo ndani ya wakati. Na je, Mtume alikuwa akitofautisha wakati mwingine? Yani akiswali adhuhuri saa 7 na alasiri saa 10? Jawabu ndiyo, na ni vizuri zaidi. Lakini kutofautisha kwake alikuwa akitofautisha kwa dua au Quran au kwa aina yoyote ya ibada, na wala sio kutoka nje ya msikiti na kucheza bao au kucheza karata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, Mwenyezi Mungu tuonyeshe haki Na utupe ujasiri wa kuifuata haki. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na utuonyeshe batili tuitambue batili na utupe nguvu ya kuweza kuiacha. Walhamdulillahi rabbil alamin, ma'a salawat.